Kama nikibahatika kupata nafasi ya kuonana na Tundu Antipas Lissu leo, naweza nikamkumbusha vitu vichache na kumshauri yafuatayo. Kuna hizi nchi tatu za Afrika amewahi kuzizungumzia Kenyatta miaka ya nyuma sana, ambao ni Tanzania, Kenya na Uganda. Na akatoa mfano mzuri tu kwamba Waganda ni wagonjwa ambao muda wote wanaweza wakapona na wakadai haki zao. Wakenya ni watu waliolala usingizi, so wanaweza wakaamka muda wote wakadai haki zao. Lakini Watanzania ni wafu ambao hawawezi kuamka milele kudai haki zao. Kwa hiyo hizi akili kubwa walizonazo Tundu Lissu, John Heche na akina Lema na wengine kama hao, mimi naona wanazipoteza bure kuwatetea watu wasiojitambua kabisa. Yawezekana mnawiwa kuwa kama akina Yesu kufa kwa ajili ya wengine, lakini tukiangalia kwenye mikutano ya hao mnaopingana nao, kuna Watanzania wamevaa jezi zao na wanafurahi kabisa. Mtanzania yuko hivi, una uwezo wa kumtesa miaka 10, ukamtesa miaka 5, alafu ukimpa kanga na tisheti anasahau maumivu yote ya miaka yote hiyo. Hao ndo watu mnaokufa, mnaoumia kwa ajili yao. Sasa hii chachu ya mlionayo mioyoni mwenu ya kutaka kulipambania taifa, mimi ningewashauri mfanye kitu kimoja cha kijinga sana ambacho kitakuwa na maana baadaye. Ningekuwa kwenye vikao vya ndani, ningetengeneza mazingira nyie mkakosana, ukatokea mpasuko, hicho chama kikafa. Alafu wale watu wote ambao mna future mkarudi huko huko, kwa sababu wanakuambia ukishindwa kupigana nao ungana nao. Mtakapokuwa mmeungana nao mkapata nafasi ya kuyafanya hayo, mtayafanya. Inaweza ikawa neno la kipumbavu sana hili naongea, lakini Mandela alipata nguvu ya kuvumilia kuwepo gerezani kwa sababu wa South Africa miaka yote hiyo akiwa gerezani hawakulala, waliendelea kumpa nguvu, walisimama barabarani, walipambana naye akaendelea kupata nguvu huko alikokuwa gerezani. Ila Mtanzania akikwambia tuko nyuma yako, ukigeuka hautamkuta. Niwatakie jioni njema.